Mambo yamejipa, Kendi kimeanza kumramba live na atajuta. Bibi Zuu na kushauri endelea kuyeyuka na kutokomea kusikojulikana mpaka akimbilie baharini, aiache nyumba ya Kai ikiwa salama. Kwanza Kendi, ambacho kinakustoa hapo ni nini? Mbona mambo ni simple tu, kwani hujawahi kuona watu wakiyeyuka wewe? Unaogopa nini kwanza? Anyway, kama unakumbuka nilikujuza juzi kuwa baba yake na Kai alikuwa na simu pamoja na namba ya Bibi Zuu, kiasi ambacho angeweza kumpigia simu na kumjuza ama kumpa taarifa kuwa Zuu amepotea, si ndio? So hoja ile imeleta majibu kuwa kumbe baba Kai aliibiwa simu na wale vijana waliomsaidia kipindi amedondoka na kuumwa pale kwenye nguzo. Perfect. Sania bana ameshasema ana mambo makubwa ya kumjuza baba Kai kuhusu Zuu. Maana yake anaenda kumweleza ukweli na uwazi juu ya kila kitu ambacho alikifanya Kendi mpaka imetokea hayo yote, na kifuatacho lazima watatafuta namna ya kumtibu Zuu kutoka kwenye mateso mazito ya ukichaa baada ya kwenda kwa mganga kujua Zuu ni kweli amekufa au vipi. Maana katika maelezo yake Sania atawajuza kuwa mara ya mwisho Kendi alisema Zuu amekufa. Hivyo kama hawatatumia namna ya kwenda kwa mganga, maana Sania kwa sasa amechafukwa kutokana na mambo ambayo Kendi kamfanyia, hivyo lazima atahakikisha kwamba anamshawishi baba Kai wafanye matibabu ya Kai na Zuu, kisha waende pale nyumbani, na kibaya zaidi wanatakiwa kuwahi, maana Kendi ana mimba ya mtu mwingine. So Sania lazima atatoa hamasa mambo yaende chap chap ili Kendi adundie pua. Hivyo kama hawataenda kwa mganga, basi ipo njia nyingine ambayo wataitumia ili kumtibu Kai pamoja na Zuu. Otherwise wanaweza kutafuta namna ya kujua Bibi Zuu anakaa wapi. Je, watamtafuta nani awaelekeze? Bado ni kizaazaa, kwa sababu labda kama watawahi kule nyumbani wakamkuta Bibi Zuu akiwa anaparangana na Kendi, hapo mambo yatakuwa safi kabisa. Well, hiyo ni prediction review ya kwanza and prediction review ya pili. Kai akiwa anazungumza na rafiki yake, kuna mambo mawili, either kukubali kile anachoshauriwa ama kukataa. Tukianza na hoja ya kukataa, Kai anaweza kataa ushauri wa rafiki yake kwa kuwa bado lile dongoso linamwamini Kendi kuwa mshauri wake mzuri na yuko sawa, hivyo lazima ataweka nyumba bondi. Japo nina wasiwasi haya mambo ambayo Kai yanamkuta ukute ni dongoso plus laana ya mzee wake. Anyway, tukija kwenye hoja ya Kai kukubali ushauri wa rafiki yake kuwa hapo lazima kwenye hilo wazo la kuweka dhamana ya nyumba, ingawa wewe una pesa za kutosha benki, hivyo kuna uwezekano Kai akaafikiana na rafiki yake mara baada ya Sania na baba Kai kufika kwa mganga na wakarekebisha dongoso, hatimaye akili zikamkaa sawa Kai. Hapo ndipo atastuka kutoka katika usingizi mzito wa mambo ambayo alikuwa akiyafanya bila kufahamu. Japo anaweza kulikataa wazo hilo pasipo umuhimu wa dongoso kutolewa, kwa sababu ukitazama kipindi Kendi anamshauri juu ya kuweka dhamana ya nyumba ingawa pesa ipo kwenye bank, Kai kuna kiasi kama alistuka hivi. So nina hakika kama hatokataa basi atakubali, halafu kufika nyumbani mkewe anaweweseka kaona bibi akiyeyuka na hatimaye kutokuwa na muda wa kuzungumzia swala hilo la mkopo na dhamana ya nyumba. Tayari katika upande wa Kendi kunakuwa kumeanza kuchangamka. Prediction review yetu ya tatu, sina hakika kama hizi mbio za Kendi zitafika mbali, na hisi akienda kufungua geti atamuona bibi miyeyuko yupo nje na kuulizwa, mwanangu ulimfanyia nini Zuu, huku akimtaka aseme yote. Then muda huo show itakuwa nzuri sana kama Kai awe anarudi halafu aone Kendi akiwa anamjibu Bibi Zuu, huku Kai akiwa hamuoni Bibi Zuu, akihisi kama Kendi anaongea na mzimu ama amekuwa kichaa au amewehuka. Japo hapo ndipo patakuwa pazuri sana pa kupata mambo mengi kwa upande wa Kai kuyajua ambayo hayajui kutoka kwa mkewe Kendi. Na kama haitakuwa hivyo, basi Kendi mbio zake zitakuwa sehemu tatu. Moja, anaweza kukimbilia kwa Sania kutafuta msaada, huko hatompata. Mbili, ataenda kwa dada yake wa mchongo, huko nako atapata msaada. Then hatua ya mwisho anaweza pasha mwendo mkali mpaka kwa mganga, la haula, Bizuu asimguse tena. Baada ya kumpa show kidogo, atamwachia ili akili zinoleke na abaki hapo nyumbani huku akimsubiri mmewe Kai arudi waweze kuzungumza zaidi. So it is possible hayo kutokea ama kutokea kwa mujibu wa jinsi ambavyo nimekuelekeza. Excellent. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media lakini pia ni mgeni na House Girl series, basi huwezi kuelewa hata kidogo. Ninaamini kwamba utapata kitu kidogo sana, otherwise ukifuata maelekezo haya basi huwezi kuchanganyikiwa hata kidogo. Utafurahi kuwepo hapa Kibox Media. But usijali, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka upate unachostahili bila kupoteza muda. Sasa twende kazi. Binafsi nimependa sana jinsi ambavyo Kendi kimeanza kumramba. Hakika mambo ni mazito kwa upande wake. Sasa kama alikuwa anasimuliwa hadithi za miyeyuko ya kichawi au ya wachawi na vigagula, sasa atajuta. Na mimi naomba hivi, Bibi Zuu, endelea kuweka miyeyuko mpaka kimrambe Kendi achanganyikiwe. Ila mwanzo nilivumilia, kwa sasa naona kama vile imenishinda. Kabali ile kaba imenishinda. Nadhani mnayaona mavazi ambayo Sania anayavaa, si ndio? Hapa kuna funzo kubwa sana kwa upande wa kina dada. Hakika kuna wakati mnatakiwa kuelimika ipasavyo, kama sio kwa kuambiwa na wenzenu, basi kupitia House Girl series mjifunze sana. Unaweza kuwa kipofu wa kusikia ila sio kipofu wa kuona. Na wewe sasa kama sio kiziwi na wala sio kipofu, tunafanyaje kukuelimisha kama hutaki kuelewa kwa jinsi ambavyo unaona hapa? Basi mimi nahisi Sania akufundishe zaidi. Mfano, Kilamba na mkewe walistuka baada ya kumwona Sania na jinsi ambavyo alikuwa amevaa mavazi ya aibu sana. Kibaya zaidi, eti anataka kumsalimu mzee kwa kumuwao kwa mavazi hayo. Jamani, sio aibu hii? Kama kuna mdada ni pisi kali na unafuatilia Kibox Media, mimi Timothy nakushauri jifunze kwa manufaa ya wewe na familia yako na mpenzi wako na mke wako. Yajayo yanafurahisha kama Mungu atakuwa umevaa smart. Na atakubariki sana. So far moyo wa rafiki yake na Kai ni moyo wa kipekee, kamsamia rafiki yake, ila anaonekana bado yupo kwenye kiza kwa upande wa Kai. Sijui kama ataelewa jinsi ambavyo ameshauriwa ama itakuwaje. Anyway, yajayo yanafurahisha sana. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako. Unadhani baada ya Kai kuwa sawa, kwa maana dongoso likamtoka ama akili zikawa sawa baada ya matibabu ambayo atapata, hatujui kwamba Sania na Baba Kai watapanga kitu gani ili kuweza kuondoa midongoso ambayo walikuwa wamepewa. Sasa ndoa ipo au haipo? Yani ndoa ya Kai pamoja na Zuu ipo au haipo? Maana Kendi anaenda kujibebea mimba yake, vilago vyake na kwenda kwa Chiko aka mchepuko vijinsi, au kuitoa mimba hiyo haraka iwezekanavyo. Drop comment yako, mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata haisomeki, ipo ipo tu, basi hufutwa mara moja, maana itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media family. See you until the next time, but you may comment by using English language if possible. I will respond it effectively. Ciao.